Cha kwanza mimi ni mwanafunzi wa chuo. Nilipata matatizo kidogo ya kifamilia. Ada ya matumizi pia na familia yangu.
Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivi ni kweli kuna wakati maisha yanakuwa magumu mpaka yanapelekea watu kujiuza? Kiukweli wale unaowaona mtaani pale, inavyosemekana kwamba sio wote walio na matatizo, ila ni wengi walio na matatizo ambao yamewapelekea wao kuweza kufikia hatua ile ya kujiuza. Huyu ni mwanadada ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu, anafanya kazi hiyo ya kujiuza, na habari hizi hatujazipata tu kwake peke yake, bali sehemu nyingi sana tumekuwa tukisikia kwamba wanafunzi wengi wamekuwa wakifanya tabia hiyo ya kujiuza ili kusaidia familia zao, lakini pia kuweza kujikimu wenyewe katika vyuo vikuu ambavyo wanaishi. So usimuone tu mwanadada amependeza, ujue usiku anagharamika vipi mpaka kuzipata hizo pesa na mavazi, nywele na viatu unavyomuona amevaa. Mtazame, msikilize mwanadada huyu akielezea yeye mwenyewe.
Cha kwanza mimi ni mwanafunzi wa chuo. Nilipata matatizo kidogo ya kifamilia. Ada ya matumizi pia na familia yangu ilipata na matatizo kidogo, mamangu ilitokea kaumwa. Kwa hiyo sikuwa na namna ya kuwasaidia, sikupenda ile hali itokee. Inategemeana na muda ambao wananichukua. Muda pia unachangia. Siwezi mimi nikaondoka saa 3 kaniambia unaenda kunipa 50,000 nikakubali. Short time ni 30,000.
Kwa hiyo inakuwaje?
Unaondoka naye mnamalizana labda kama ni dakika 5 au dakika 10, dakika 15. Hisia inabidi ulazimishe. Kuna mwingine utakutana naye una hisia naye kwa sababu tu ya hela ndo zimekufanya uende pale. Ukitaka bao 2 ndio 40,000, bao 1 ni 20,000. Kuna siku zingine kunakuwa pagumu, kwa 15,000 itabidi tu ukubali uondoke naye short time, dakika zako kadhaa unarudi. Cha kwanza mimi ni mwanafunzi wa chuo. Nilipata matatizo kidogo ya kifamilia. Ada ya matumizi pia na familia yangu ilipata na matatizo kidogo, mamangu ilitokea kaumwa. Kwa hiyo sikuwa na namna ya kuwasaidia, sikupenda ile hali itokee. Inategemeana na muda ambao wananichukua. Muda pia unachangia. Siwezi mimi nikaondoka saa 3 kaniambia unaenda kunipa 50,000 nikakubali. Short time ni 30,000.
Kwa hiyo inakuwaje?
Unaondoka naye mnamalizana labda kama ni dakika 5 au dakika 10, dakika 15. Hisia inabidi ulazimishe. Kuna mwingine utakutana naye una hisia naye kwa sababu tu ya hela ndo zimekufanya uende pale. Ukitaka bao 2 ndio 40,000, bao 1 ni 20,000. Kuna siku zingine kunakuwa pagumu.